Zaidi ya miezi 6 sasa na ushave inaenda miezi 7 na kadhalika tangu wimbo wa Single Again wa kwake Harmonize uweze kutambulishwa kwenye masikio lakini pia kwenye macho ya Watanzania, kwa maana ya kwamba mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na kwa maana ya Afrika nzima na kote ulimwenguni. Imekuwa ni moja kati ya wimbo ambao kwa haraka haraka ukiambiwa utaje wimbo ambao umeleta mafanikio makubwa sana kwa Harmonize, hawezi kuacha kuzungumzia wimbo wa Single Again ambao ameweza kufanyika. Original version imetoka tarehe 14 mwezi wa pili, lakini pia ikatoka video tarehe 27 mwezi wa tatu, lakini pia akatoa acoustic version vile vile ikafuatiwa na short film ya Single Again, bila hali kadhalika ikafuatiwa pia na remix ambayo ameweza kuifanya na Nigeria Ruger kutokea pande za Afrika ya Magharibi pale. So imekuwa ni ngoma ambayo imetengeneza historia kubwa sana kwenye muziki wa Harmonize. Imeweza kuwa markable kwa maana ya kwamba imetengeneza alama katika muziki wake, na miongoni mwa tambo kubwa ambazo Harmonize amekuwa akijitamba ni namna ambavyo wimbo huu umeweza kupata mafanikio makubwa sana kwenye muziki wake, na umekuwa ni wimbo wa kwanza wa Kiingereza kutokea Tanzania ambao umefanya vizuri sana kwa mujibu wa takwimu mbalimbali ambazo pia zinaonyesha. Na kulithibitisha hili kupitia kurasa rasmi wa Konde Gang Music Worldwide kwenye upande wa YouTube, upande wa Instagram wameweza kushare listi ya nyimbo 20 ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa YouTube Namibia pale kwenye Namibia Daily Chart, ambayo hii imeweza kuwa ni siku kadhaa zilizopita. Ndani ya siku 3 hivi zimeweza kuonyeshwa listi ya nyimbo 20 ambazo zinafanya vizuri sana. So na kusogezea hii listi hapa kupitia Mega TV Online uweze kuenjoy na story hizi ambazo zinamhusu Harmonize na haya mafanikio yanakuhusu wewe kama mfuatiliaji wa Bongo Flava, lakini pia ulioko ndani na nje ya Tanzania. Nafasi ya 20 kwenye hii chart ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana kwenye upande wa Namibia inakamatwa na wimbo unaitwa Unavailable ya kwake Davido, lakini pia nafasi ya 19 ni Fireboy DML Bandana, na nafasi ya 18 ni Vocalist Kebeleza Daladala ndio featuring ndio ngoma ndio jina la ngoma of course, Kekeleza. So namba 17 Empire Kof, 16 wanaitwa Moss, wimbo unaitwa Thunder, lakini pia Burna Boy Tested Approved I Trusted. Nafasi ya 14 Macards Entertainment Movie. Nafasi ya 13 The Muda, Skudi Sank, na ndio wimbo ambao pia wanahusika hapo. Nafasi ya 12 Davido Phil pia kwa mara nyingine tena kwenye chati hii. Nafasi ya 11 2 Point Stimela, lakini pia nafasi ya 10 Libianca People kutoka pande za Nigeria pale. Nafasi ya 9 ni Tyla, ngoma inaitwa Water. Burna Boy kwa mara nyingine tena ametokea nafasi ya 8, wimbo unaitwa City Boys. Nafasi ya 7 ni King Promise Terminator, lakini pia nafasi ya 6 ambayo ndio topic ama talk of the town kupitia ukurasa wa Konde Gang Music Worldwide Instagram imeweza kamata na Harmonize kupitia wimbo wake wa Single Again Remix akiwa amemshirikisha Ruger, na hiyo ndio imekuwa top 6 kali sana kwa upande wa Namibia, ikionyesha kwamba Harmonize anaendelea kupashana mawimbi ama kupasua anga. Nafasi ya 5 ni Dr. Dope Hamba Wena, lakini pia kutoka pande za South Africa pale na Melo pamoja na Sleaze, Imandi Ento, Ayra Starr kutokea Nigeria, Rush nafasi ya 3. Nafasi ya 4 ni Melo, nafasi ya pili ni Spyro Who Is Your Guy Remix, na nafasi ya kwanza ni Tyler ICU Mnike, mmoja kati ya mapiano ama wimbo wa mapiano ambao wanafanya vizuri sana. Kwa maoni haya unazungumziaje big move ya kwake Harmonize kupitia Single Again? Tuandikie maoni yako kupitia Mega TV Online. Usisahau kusubscribe na kulike chini ya video hii, lakini pia endelea kutusupport kwa sababu sisi tuko hapa kwa ajili ya kuletea stories zote kali ambazo zinakuhusu wewe za ndani na nje ya Tanzania, kiburudani na masuala mengine pia ambayo yanakuhusu. Mimi naitwa Piwa Magic, Piwa Kiswahili Magic ya Kiingereza. Instagram, Twitter na Facebook unapatikana kwa jina hilo.